Kutoka viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam, kwenye viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 45, na hapa nipo kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa ambapo kuna maonyesho ya vitu tofauti tofauti, na shughuli zote hizi zinaratibiwa na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT. Na hili banda ni moja kati ya vitu vya tofauti ambavyo kwa mwaka huu pengine wameviongeza na kwa ajili ya kuleta mvuto wa maonyesho zaidi na kukamilisha ile maana halisi ya maonyesho ya kibiashara. Hapa nipo na mmoja ambaye ni msimamizi wa banda hili la mbwa, anatueleza namna ambavyo mbwa hawa wanatumika kwenye shughuli mbalimbali za ulinzi, lakini pia ni mbwa wa kampuni gani. Yote hayo tutakuja kuyafahamu hapa.
Hawa mbwa ni mbwa wa kampuni ya SUMAJKT ambacho kirefu chake ni Shirika la Uzalishaji Mali Jeshi la Kujenga Taifa, ni wanatumika kwa ulinzi. Hawa mbwa kama unavyoona wanatofautiana miaka. Kwa mfano kama huyu hapa ni mbwa ambaye ana miezi 9 kwa unavyomuona hivyo, na mbwa huyu hapa ana miaka 2.5. Kwa hiyo hata ukiangalia species zake au tuseme kabila zao ni tofauti. Huu ni German Shepherd na yule pale ni Belgium Shepherd.
Na pengine mafunzo yao kwenye tekniki za ulinzi yapoje?
Mafunzo yao kwenye tekniki za ulinzi, mara nyingi tunakuwa kuna vifaa tunavitumia, na mara nyingi tunapokuwa tunafanya mafunzo tunakuwa maeneo ya kujitenga, maeneo ambapo hakuna watu wengine zaidi ya sisi ambao tunafanya mafunzo. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia vifaa, kimojawapo kikiwa ni biting suit ambao kama unavyoiona hapa kwenye picha. Hii ni kwa ajili ya kwamba yule mtu anapokuja, yule mbwa anapokuwa anakuja kukuataki, yale meno yasiweze kukudhuru. Hili ni vazi linaitwa biting suit, analivaa yule ambaye ni adui, tunamfanya kama adui. Kwa hiyo sasa mbwa anapokuwa ameshapata amri kwamba aende kuataki, aende kumshambulia adui, ndipo anapoenda kumshambulia adui. Kama unavyoona kwenye picha hapa, huyu mbwa ni baada ya kupata amri kutoka kwa handler wake kwamba amshambulia adui. Kwa hiyo mafunzo ndio yanakuwa kwa namna hiyo.
Na mpaka kufikia mafunzo ni mbwa ambaye amefikia umri gani kwanza sasa rasmi mafunzo ya ulinzi?
Mbwa ambaye amefikia umri rasmi wa kuanza mafunzo kuanzia miezi 5. Ndio mbwa akianzia miezi 5 anakuwa mbwa mzuri kwa kuanza mafunzo. Lakini kwa mafunzo mengine kama mafunzo ya ukali, mbwa unamwanzisha akiwa mdogo, inakuwa vizuri, na mafunzo yake yanakuwa tofauti kidogo na mbwa ambaye amefikia miezi 5. Mafunzo tofauti wake anakuwa kwamba mbwa akiwa mdogo unaanza kumng'atisha vitu, labda unamtafutia kitu unamweka anang'ata, unavuta akiwa mdogo. Lakini akishafikia umri wa miezi 5 unaweza kumwanzishia mafunzo kama mbwa wengine wakubwa wanavyoendelea kufanya mafunzo. Chakula chao hawa mbwa tunawapa chakula kwa siku mara moja ambacho ni kikavu, dry food, pedigree. Kwenye muonekano wake kwa hapa ziko mbali kidogo, huko tumeziweka store, lakini chenyewe kiko kama vibiskuti fulani hivi, tunakuwa tunawapimia. Na jinsi tunapopima kwa mbwa huyu vipimo vinakuwa tofauti huyu na huyu. Kwa mbwa huyu ambaye anaitwa Usani German Shepherd, kipimo chake tunachokuwa tunampimia, kuna kikombe maalum kwa ajili ya cha kupimia. Huyu mbwa tunampimia kwenye milzi 900, kwenye milzi 900. Lakini huyu hapa Belgium Shepherd tunampimia kwenye milzi 700.
Akifikia kipindi gani anakuwa yupo tayari sasa kwa kuuzwa?
Mbwa wa kuuzwa anaanzia miezi 3. Kwa mbwa wa kuuzwa anaanzia miezi 3.
Umenieleza kuwa miezi 3 anakuwa tayari kwa ajili ya mafunzo. Na je, ikiwa bado hajapatiwa yale mafunzo naweza nikamchukua?
Pia unaweza ukamchukua.
Lakini hapo bei inapungua.
Bei inapungua kutokana na mbwa akishakuwa trained, bei inaongezeka, lakini pale anapokuwa na mafunzo bei inakuwa tofauti na mbwa ambaye amekuwa ametrainiwa. Mbwa pia wanatofautiana. Kuna mbwa mwingine asili yake ni ukali, au amefundishwa au hajafundishwa. Kwa hiyo inategemea na mbwa asili yake yenyewe ni ipi. Kwa hiyo kama mbwa asili yake ni ukali, hata akiwa hajafundishwa anakuwa mkali. Lakini kama mbwa asili yake sio ukali, akiwa amefundishwa ndo anakuwa mkali, anakuwa mkali.
Kwenye kampuni yenu mna aina ngapi ukiachana na hizi aina mbili? Aina nyingine za mbwa ambao mko nazo kwenye kampuni yenu ni zipi?
Kwa sasa hivi tuna hizi aina za aina, kuna hawa Belgium Shepherd na German Shepherd. Ila bado kampuni iko kwenye process ya kuongeza mbwa wengine, kwa sababu hata kwa sasa hivi wapo watoto ambao wameshazaliwa puppies, mbwa wadogo. Kwa hiyo kampuni iko kwenye process ya kuongeza mbwa wengine kwa ajili ya kufanya mradi pia wa kuuza mbwa.
Kwa hawa tunaowatazama hapa bei zao zipoje?
Kwa sasa hivi kampuni bado haijaanza kuuza mbwa. Mbwa tuliokuwa nao sasa hivi ni kwa ajili ya ulinzi, lakini tumeshaanza kuzalisha papi ambao wapo. Kwa hiyo tunategemea wanapoendelea kukua na kampuni inazidi kuongeza mbwa, watakapokuwa wengi tutaanza kuwauza.
Ni wito wako ni upi kwao kuja kuangalia maonyesho haya? Na hili ni moja kati ya kitu ambacho cha tofauti kwa mwaka huu ambacho mmekiongeza. Zungumza na Watanzania na wadau wote ambao wanatamani kufika katika banda hili.
Mimi naweza kusema kwa wateja au wadau, tunawakaribisha sana katika banda letu la SUMAJKT. Kwa upande wa mbwa, tunao mbwa wazuri ambao wamefundishwa mafunzo ya ulinzi. Nawakaribisha sana, mbwa wako vizuri, wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana wadau.
Asante sana.
Shukrani sana.